Tunaweza pewa chance tuonane na viongozi wetu face to face na tuongee venye vitu ambavyo ziko kwenye mioyo yetu.
Kweli. Kweli. Mm.
Si ukienda kwa mkutano haumpati, ukienda kwa ofisi haumpati. Sasa wanataka hao viongozi wetu tuwapate wapi? Niambie wewe.
Mm.
Okay.
Inaniuma sana unajua.
Ya kweli Baraka, tunakufeel.
Hao watu wanataka sisi hao watu wetu hao watu wanataka hao viongozi wetu tuwapate wapi?
Tunakufeel.
Watu ndio wao.
Yeah.
Jana ile nafasi ambayo ulikuwa unaitaka ya kuhutubia jana, ulikuwa na ujumbe gani kwani ambao ulikuwa unataka tu dakika moja ya kuongea?
Maana kwa ofisi mimi ilikuwa ni mambo mazuri, hakuna kitu ambayo ilikuwa nitaenda out of protocol, kwa sababu nilijua tayari Madaraka jana inahusiana na nini, na ilikuwa inalenga imelenga kabisa
Mm.
Yeah.
ile innovation yangu kabisa.
Yeah.
Mm.
Madaraka jana ilikuwa inaongelea kuhusu elimu, na mimi
Mm.
Education, skills and the future.
ile innovation yangu inahusiana na elimu kabisa.
Mm.
So mimi kama kijana jana nilikuwa nafaa nipate chance, lazima, ilikuwa ni ya lazima, kwa sababu hiyo kitu yangu inahusiana na elimu.
Kweli, kweli.
Na jana Madaraka Day
Kwanza ilikuwa wakutumie kama fursa ya kujivunia sana kama
Very true, very true.
ya kujivunia. Umesikia? Sasa anaona ameongea mpaka amemaliza, mimi bado sijaitwa na sijapewa chance yoyote.
Mm.
Mpaka anasema basi sasa ni mwisho, magari zimengurumishwa, anakuja achukuliwa aende tena. Huyu mtu nimeshinda nikimtafuta kila mahali.
Sasa Baraka, baada ya ile purukushani ukabebwa pale ukatolewa, kuliendaje baada ya hapo? Labda ulipata nafasi kwenda kumuona baada ya hapo ama what happened?
Wale mabodyguard walikuwa na hasira wakanipiga, mimi hata sijui walikuwa wananipiga nini.
Mm.
Umesikia?
Mm.
Uliumia?
Umeona? Niliumia kichwa, nikaumia mgongo, nimeenda nimefanyiwa scanning, nimefanyiwa sijui nini, nimeonekana kila kitu iko sawa, lakini walifanya kunipiga.
Okay.
So
Mm.
after hapo mimi sikumuona tena governor. Maana yake kuna huyo mheshimiwa wa Watamu Ward ambaye ni MCA wa Watamu Ward Ibrahim Matumbo na MCA wa Shela Ward yule Twahir, ndio alimchukua hapo akaniweka kwa gari yao akanileta hospitali Malindi jana.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So hata baada ile bado sikumuona huyo governor. Kwa sababu gani? Wale watu ambao wamemzunguka governor ndio ambao hawataki mimi nimuone. Sijui kwa nini hawataki mimi nimuone. Sasa sijui mkweli ni huyo gavana ama mkweli ni nani kati ya hao watu wawili
Mm.
Ah.
wenye wanamzunguka ama ni gavana.
Okay.
So mimi jana niliona basi huyu mtu namtaka ndo huyu, na mimi si nimeshinda nikimtafuta nimweleze mambo yangu, mbona mimi nisimwendee mwenyewe?
Very true.
Sure.
Lakini wao walinifikiria mimi eti ni mtu, na hakuna mtu hata mmoja mwenye hanijui katika hiyo nio surrounding ya governor.
Yeah, gavana.
Yeah.
Hakuna mtu sina namba yake, hakuna mtu sina namba yake hata mmoja.
Hata gavana anakujua, sio?
Kuanzia huyo governor ananijua vizuri, si tuliongea nikiwa Nairobi, akasema Baraka Chula,
Mbona alipanic hivyo bwana?
Mm.
unajua labda ile dress code nilikuwa nimevaa ndo hakuelewa, ile dress code ndio ilimchanganya.
Aliona kama ni guna.
Maana kulikuwa kunanyesha, mimi nimevaa ile jacket, umeelewa?
Okay.